Karibu tena kwenye chaneli yangu ya Akhun Graphix, na siku ya leo nitaenda kuzungumzia design principle ambayo ni ya muhimu zaidi, ambayo kila designer ambaye anaanza kujifunza design ni vizuri akaifahamu. Lakini kabla sijazungumzia hiyo design principle, nilikuwa naomba uangalie kidogo hii poster kwa sekunde 2. Naimani utakuwa umeangalia vizuri, ila kuna vitu ambavyo utakuwa bado hujavifahamu. Kwa nini nimekwambia uangalie hii poster ndani ya sekunde 2? Ila siku ya leo nitaenda kukuelekeza kitu ambacho cha muhimu sana au design principle muhimu sana ambayo wengi wanaanza katika design huwa wana ignore, wanaona kama ni design principle ya kawaida, ila in reality design principle ambayo kila mtu anahitajika kuifahamu vizuri na kujua namna gani anaweza akaitumia. Angalia poster hii inayofuatia. Sasa tunaendelea na somo letu. Design principle ya leo ni white space. White space ni nini? Je, white space ni nafasi nyeupe au ni kitu gani tukizungumzia white space? White space kwa Kiswahili rahisi ni kwamba ni ile nafasi ambayo inaachwa kwenye design. Wakati una design kuna ile nafasi ambayo unaiacha, sawa, ile nafasi ya uandiki kitu chochote inabaki empty, ile ndio inaita white space, si ndio? By definition inasema kwamba is the area of design that left unmarked or empty, yani ni sehemu ya design ambayo hatujaitumia imebakia empty kama empty, si ndio? Sasa kuna jambo moja ambalo nitakiwa ni kwambie siku ya leo kwamba kuna kitu kinaitwa white space na kuna kitu kinaitwa negative space. Haya ni maneno kidogo mawili ambayo yanafanana, sawa, lakini yanatumika kidogo tofauti, yana utofauti kidogo, sawa. Na ukiambiwa white space haimaanishi kwamba ni rangi nyeupe au vipi, hamna. Hatumaanishi kwamba yani ni ile nafasi nyeupe, hapana, ila tunamaanisha kwamba ni ile nafasi yoyote, hata kama kutakuwa kuna rangi ya blue, kuna rangi nyeusi, kuna nini, ila nafasi yoyote ambayo inaachwa kwenye design, si ndio? Either labda kati ya text moja na nyingine ukaruka nafasi, hiyo ni white space, au kati ya heading na labda subheading ukaacha nafasi, hiyo tunaita ni nini? Ni white space. Sawa. Lakini negative space ni ile nafasi kubwa ambayo inaachwa kwenye nini? Kwenye design. White space nafasi tunasema kwamba ni nafasi ambayo yenyewe inakuwa ni ndogo, sawa, yani haifanani ukubwa wake na negative space. Negative space ni nafasi ambayo inakuwa kubwa inaachwa kwenye design yako, si ndio? Mfano ukiangalia logo ya FedEx, sawa, FedEx pale kwenye ile E pale ambayo ndo wamepitisha mshale, ndio kati ya D na E wamepitisha mshale pale, kuna negative space pale, hatuwezi kusema kuna white space, kwa sababu lengo la kuwa na white space ni kwamba tunaacha hii white space ili, sawa, tuwe na usomaji mzuri katika text zetu, au kuwe kuna mpangilio mzuri, sawa, ule wa poster yako. Mfano labda mtu aanzie wapi aende wapi aishi wapi, si ndio? Kusio kuna mchanganyiko yani wa text, ma picha, manini yasichanganyikane. Sasa tukija kwenye types of white space, kuna micro white space na macro white space. Macro ni ile sehemu kubwa, sawa, refers to large area of a design that are left empty, ndio, yani ni sehemu kubwa ambayo kwenye design yako inaachwa empty. Mfano kuna hizi post ambazo unazikuta sana sana tunaziita social media post, sawa, zile unakuta tu kuna kakiatu kamoja pale, mfano labda Nike peke yake pale, alafu utakuta na bei yake, si ndio? Posta hiyo imeisha, si ndio? Kwa hiyo kunakuwa kuna space kubwa ambayo imeachwa, si ndio, ambayo inasaidia ile design yake kufanyaje, kupata space kubwa kwa ajili ya kupumua, si ndio? Ehe, alafu kuna micro ambaye hapa kwenye macro white space anakwambia can be margin, can be padding or the space between major element of the design. Tunapozungumzia major element of the design tunaweza tukazungumzia kwenye picha, picha na heading, si ndio? Au tunaweza tukasema kwamba heading na subheading, ndio. Lakini tunapokuja kwenye micro white space kwamba ni smaller spaces between elements such as the spacing between letters, yaani ni ile nafasi ndogo. Nitaonyesha huko kwenye tukiingia kwenye practical, nitaonyesha namna gani micro space inavyokuwa unaweza ukaiapply na macro space inavyokuwa unaweza ukaiapply. Sasa kwenye micro space kwamba ni ile nafasi ndogo kati ya leta mbili, inaweza ikawa leta mbili au mistari ya text mbili. Mfano labda text ya juu, sawa, text ya juu tumeandika labda huduma zetu masaa 24. Text ya pili kaandika tunapatikana Dodoma mjini. Sasa distance kati ya text ya kwanza na ya pili pale katikati, sawa, pale katikati ndio tunaita nini? Kunakuwa kuna white space. Sawa, alafu kuna paragraph, kuna image, kuna vitu kama hivyo, si ndio? Sasa kuna technique ambazo tunaweza tukazitumia wakati wa yani ili tu achieve white space iliyokuwa nzuri, si ndio? Kuna technique baadhi ambazo tunaweza tukazitumia. Hizi technique nitaonyesha huko kwenye practical namna gani unavyoweza tukazitumia hizi technique. Okay, tunaendelea na technique for using white space. Sasa hapa ndo nataka nionyeshe namna gani unaweza ukaitumia white space katika design yako. Kuna technique baadhi ambazo hizi ni baadhi ya technique ambazo unaweza ukazitumia, ila haimaanishi kwamba hizi ndo technique zenyewe, ila kuna technique, yani haimaanishi kwamba ni technique ambazo ni lazima uzitumie. Unaweza ukatafuta technique zingine ambazo unaziona wewe ni nyepesi ukazitumia na ikawa rahisi kwako, ila cha msingi tu ni kwamba uelewe namna gani zinavyotumika. Technique for using white space. Kuna technique ya kwanza ya margin. Technique ya kwanza ya kutumia margin, si ndio? Sasa kwenye margin, tunaposema margin, yani maneno ya Kiingereza, ila nitaenda kukutafsiria. Tunapozungumzia kwamba margin ina maana gani? Margin ni ule uzio. Kiswahili tunasema uzio, kwamba hii nanili huu uzio wako kwenye ile artwork yako. Kwa mfano niwachoree hapa, niwachoree, unaona hii rectangle ambayo nakuchorea kwamba huu uzio ambao upo huko huko nanili huko tunaita nini? Tunaita margin. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo sasa ili uachieve nanili white space iliyokuwa nzuri, lazima uzingatie margin kwenye ile design yako. Kuna watu ambao wana design poster, unakuta haya maneno tuweke makubwa hivi, unakuta haya maneno kasogeza, yani yanakaribia hapa, ndio, yani yanakuwa karibu na hii margin yake. Sasa hii inakuwa haipendezi, yani hii sio nzuri. Yani hakikisha poster yako inapata room for breathing. Yani lazima poster yako na yenyewe iwe inafanya inapumua, hata kama haina mapafu, ila iwe inapumua, ni iwe inamrahisishia yule mtu anayesoma ile poster yako, anajua kabisa naanzia sehemu fulani, nitakuja sehemu fulani, alafu nitakuja sehemu fulani, kulingana na umeacha zile space za kutosha kati ya heading, title na vitu vingine. Sawa. Kwa hiyo hii sio nzuri. Hii mtu unakuta mtu amesogeza huku juu, amesogeza hivi. Sawa. Kuna mwingine naye unakuta amesogeza hivi, sio nzuri. Kuna mwingine naye unakuta amesogeza, ameweka hivi, ameweka labda maneno hadi huku, hata kama hajagusa chini, yani anakaribia. Hii sio nzuri. Hiyo ni kwenye upande wa margin. Kwenye padding tunazungumzia, yani margin na padding ni vitu ambavyo kidogo vinachanganya, ila naomba unisikilize vizuri. Kwenye padding tunazungumzia distance au ni distance kati ya element moja na nyingine. Sawa, yani tunazungumzia inner space kati ya element moja na nyingine. Mfano hii lorem ipsum ya kwanza na hii hapa nikaweka ya pili, si ndio? Nikiweka hapa hii distance hapa katikati hapa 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 katikati hapa, hii distance hapa ndo tunaita nini? Tunaita padding. Sawa. Lakini distance nje, sawa, nje na nanili hii hapa na hapa, hii ndo tunaita nini? Margin. Sawa, distance ya hapa, unaona hii m hapa, distance ya hapa ya hapa na ya hapa ndo tunaita nini? Margin. Sawa, lakini distance ya kutoka kwenye element moja kwenda kwenye element nyingine tunaita nini? Padding. Yaani ina maana in short kwamba padding inakuwa ni inner space afu margin inakuwa ni outer space. Sasa kwenye posta yako unatakiwa yani uhakikishe kwamba umezingatia padding, umezingatia margin ili uachieve white space ambayo iko vizuri. Lazima uhakikishe kwamba margin na padding ziko vizuri. Sawa. Utakuta kuna mtu katengeneza posta yake hapa, tuseme hapa tuweke maneno halisia, tuseme mahitaji muhimu, alafu na hapa tuweke labda mafuta. Sasa utakuta kuna mtu yeye posta yake kasogeza hivi, sawa, yaani hamna distance kati ya hii text ya juu na hii text ya chini. Hii sio nzuri, hapa kunakuwa hamna white space. Sawa, kwa hiyo hakikisha posta yako unavyoitengeneza, hakikisha distance kati ya text moja na text nyingine inafanyaje, inaonekana. Hii ndio inaita nini? Padding. Sawa. Kitu kingine ambacho tunaweza tukatumia ili tu achieve white space ni kwamba kuna line spacing na paragraph spacing. Sawa. Kwenye line spacing tunazungumzia kwamba space kati ya mstari mmoja na mwingine, space kati ya mstari mmoja na mwingine. Yaani hii space tunaweza tukaizungumzia kwenye mtindo wa heading, labda heading hii tuseme ndo heading, alafu hii hapa ndo nini, ndo hiyo subheading. Sasa space iliyokuwepo kati ya hapa na hapa, yani text moja na hii text nyingine, sawa, ndo naita hizo nini, yani line spacing. Sawa, ina maana wewe unachotakiwa kuzingatia ni kwamba uangalie hizo spacing zilizokuwepo kati ya text moja na hiyo text nyingine. Je, zina mruhusu huyu mtu ambaye anaangalia posta yangu kusoma posta, yani kuangalia posta yangu kusomeka vizuri? Sawa. Kwa hiyo hiko ni kitu kingine ambacho natakiwa kufanyaje, ukizingatia ili white space uweze ukaiachieve. Kitu kingine kuna element separation, yaani ni vitu ambavyo vinataka kufanana fanana, ila vyote ni katika tekniki za kuensure kwamba ile white space umeiachieve vizuri. Sasa kuna hiyo element separation, yani una separate kati ya element moja na nyingine. Hii tuassume ni picha, si ndio? Alafu hii hapa ni heading, si ndio? Labda picha tuseme ilikaa huku upande huu, heading imekaa hapa, si ndio? Hapa kunakuwa kuna space katikati, sawa. Kunakuwa kuna white space ya kutosha ili yule msomaji wako wa posta yako asipate tabu kwenye kusoma zile elementi zako ambazo zipo pale, sawa. Alafu kitu kingine kuna minimalism. Minimalism Kiswahili tunaweza tukasema kwamba yani tunaweza tukatumia neno kama kufupisha yale baadhi ya maneno, ndio? Kufupisha baadhi ya maneno. Mfano umepewa posta yako, tuassume labda umepewa posta yako, huyu mteja ana biashara yake au ana duka lake ambalo anatoa huduma mbalimbali. Tuassume labda fundi cherehani, si ndio? Sasa kwenye fundi cherehani pale utakuta anashona nguo za watoto wadogo, anashona nguo za watu wazima, anashona nguo labda za wanawake, anashona nguo za wanaume, Tunashona sare za shule, sijui sare za nini. Sasa kwenye design yako, instead ya kuandika kwamba tunashona nguo za kike, au unasema tunashona nguo za kike, tunashona magauni, tunashona sare za kike, tunashona sare za kiume. Yaani hizo ni yani umezigawa kama service tofauti tofauti, alafu unakuja tunashona nguo za kiume, unakuja tena unasema tunashona labda mashati na t-shirt, si ndio? Badala ya kuandika hivi vitu vyote sawa kwenye posta yako, hivi vitu vitakuwa vingi sana. Kwa hiyo posta yako utajikuta unaweza sawa ukatengeneza posta ambayo ina size kubwa, lakini unaangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo havina umuhimu, si ndio? Tunazungumzia minimalism. Unaangalia baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa havina umuhimu. Badala ya kusema tunashona nguo za kike, sisi tunashona nguo za kiume, unaweza kusema tunashona nguo za kike na za kiume. Umeshakuwa umevunja hapo, umevunja sentensi mbili kwa sentensi moja, yani umevunja sentensi mbili ukatengeneza sentensi moja. Badala ya kusema tunashona nguo sare za watoto wa kike na sare za watoto wa kiume, unaweza ukasema tunashona sare za watoto wa shule, ndio maana kuna sare za harusi. Unaweza ukaspecify kabisa tunashona sare za shule. Kama unashona labda sare zote, unaweza ukaandika tu hapo unashona. Yaani unajaribu kuangalia zile services zako ambazo umepewa na client wako, unazipunguza ili zisiwe nyingi sana. Kuna hii nyingine ya kutumia grid system. Hii grid system unatumia, mfano ngoja nionyeshe hapa grid, yani kuna grid system ni kwenye Illustrator unaweza ukafanya kwa unaweza sawa, unaweza ukananili ukatumia hizi rula zako hizi sawa, ukatengeneza kama tuseme hapa vipimo vyako, ndio kwamba huu ni mfano, ila unaweza ukatumia ile method yenyewe kabisa, ukaja kwenye faili, kwenye object, ukaja hapa path, uka split into grid, utasema hapa grid hizo ngapi? Tatu, si ndio? Una preview, unaangalia, so unaona hiyo kuna mimi mishale imekuja, unapiga okay, unapiga okay. So unaona hii mishale hii meupe meupe hii meupe meupe iliyokuja hii ndio inaita nini? Grid. Lengo la kuweka hii mishale ni kwamba kuensure kuna white space kwenye design yako. Kwa namna gani? Kwamba utakachokifanya kwamba utazigawa hizi pande hizi. Sawa, utaashumu upande huu labda nitaweka image. Sawa, upande huu nitaweka text fulani, upande huu nitaweka text fulani, ila wakati huo unahakikisha kwamba text moja na text nyingine hazifanani, yaani zisiwe zina tuseme zimebebana sana. Ngoja nionyeshe mfano hapa, tuandike hivi control A, ngoja tuweke hivi alafu nifanye hivi, nifanye hivi, ngoja hapa, ngoja nifanye kitu kimoja. Ngoja nifanye hivi hivi, alafu niweke hivi, niweke hivi, niweke hivi. Unaona hapa namna ya kusoma hizi text inakuwa ni yani ni changamoto, yani kuna changamoto inakuwepo. Sasa hii white space sio kwa text tu, hata image ambayo unaitumia unatakiwa uensure kuna white space kwenye hiyo image yako. Sawa. Mpaka hapo, na ni matumaini yangu kwamba utakuwa Umenielewa. Kama utakuwa kuna sehemu haujanielewa, unaweza ukaandika hapo kwenye comment au ukaniuliza swali kwenye comment. Alafu kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza labda kwenye video, unaweza ukasema hapo chini kwenye comment. Kingine, usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike, usisahau kushare na wenzio wote ambao wanakutana na changamoto kama hizi. Ni hivyo tu. Kwa hiyo ngoja nionyeshe hapa hii design sasa, hii design ambayo niliwaonyesha. Hii design ukiangalia, sawa, ukiangalia imekosa white space. Tumezungumza kule juu, white space ni ile nafasi inayopatikana kati ya element moja na element nyingine, ndio. Hapa kuna nafasi gani kati ya element hii na element hii? Kuna nafasi gani hapa? Kuna nafasi gani kati ya element hii na element hii? Hapa kuna nafasi gani kati ya element hii na element hii? Alafu unaweza ukasema hapa kuna nafasi, si ndio? Lakini hii nafasi ndogo sana ambayo ukiachana tu na mapungufu mengine ya posta ambayo iko nayo, lakini white space hapo haijafanyaje, haijazingatiwa. Yaani kuna vitu vingi ambavyo havina umuhimu, ndio tulizungumza pale. Moja kati ya mbinu ya kuachieve white space kuna minimalism. Kulikuwa hamna haja ya kuweka nguo zote hizi, nguo zote unaona hii, hii na hii, hii na hii zina tofauti gani? Au hii suruali, sijui suruali ina tofauti gani na hii suruali, si ndio? Kulikuwa hamna haja ya kuweka vitu vyote hivi, hata huyu alikuwa hana haja ya kuwepo. Cha msingi kwamba ingewekwa nguo moja au mbili tu na haya maneno umemaliza. Minimalism, tunazungumzia minimalism.